Bado vita ya maneno inazidi kuendelea kati ya Heche pamoja na waziri wa habari Nape Nnauye mara baada ya kuibuka kwa Heche akiwa ameandika kupitia kwenye mtandao wake wa X akizungumzia kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinaendelea kwamba mtandao wa X basi uweze kufungwa, na Heche yeye akawa amemtumia maneno mazito sana ndugu Nape Nnauye. Sasa Nape Nnauye ameendelea kumjibu, lakini malumbano yamezidi kuwa makubwa kupitia mtandao wa X. Tena ameweza kumjibu Heche. Nape Nnauye ameweza kumjibu kwa mara nyingine tena. Amesema, Heche mdogo wangu, utakuwa lini? Pambana na hali yako. Ule mtandao wenu ndani ya chama chenu mmesambaratishwa na jemedari. Jipangeni upya. Haya mambo ambayo unayazungumza vyema ungekuwa umejenga kwanza kule ndani kwenu. Jamaa kawazidi akili aise. Sasa unataka kumalizia hangover ya kupigwa kwangu. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyaandika Nape Nnauye mara baada ya kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, baada ya kusema John Heche kwamba tukiwa bungeni Nape Nnauye alitumika kufungia bunge live na kusababisha taharuki kubwa kwa demokrasia ya nchi yetu. Hayo ndio aliyokuwa ameyazungumza Heche mara baada ya kuonekana kwamba kuna changamoto hapa, watu wengi wakiwa wanatamani kuona mtandao wa X uweze kufungiwa. Baada ya kujibu Nape Nnauye, Heche pia akaweza kumjibu tena. Sema wewe jamaa unaambiwa jambo hili unajibu lile. Yaani haya ya mtandao na jemedali ni ya kwetu, tuachie. Wewe jibu ya nchi, kwa nini unatumika kila mara kujaribu kuzima uhuru wa watu kujieleza? Nape akaweza kumjibu tena akasema, siasa akili Heche, tatizo mlienda na nguvu bila akili na pesa za michango ya watu jemedari. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kuna utata hapa. Walio wengi wakawa wanatamani kuendelea kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza anasema, mbona majibu yako mheshimiwa hayaendani na ajenda iliyopo? Mwingine akasema, hii nchi ni kama imelaaniwa hivi, hebu fikiria, hebu Nape ni waziri eti. Mwingine anasema unaonaje ukaandika Kiswahili mdogo wangu, utakuwa lini? Vema, sema mdogo wangu utakuwa lini? Mwingine akasema, sasa Nape Nnauye umejibu nini hapo? Mbona unakuja kuchambana baada ya kutoa majibu? Mwingine anasema, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ona waziri wako anavyojibizana mambo ya hovyo na wananchi wanaomwambia ukweli na hisia zao juu ya mambo ya kufungia mtandao wa X. Ni kutahadharishe tu kuwa wana hofu kubwa mtandaoni huwa unachongea kwako, hivyo wanataka nawe uwe gizani usijue maoni ya watu wako. Just kuwa free ndugu yangu. Mwingine anasema, jibu hoja, kanusha kama kuhusisha sasa masuala ya emojis nyingi za kufikirisha ise. Respond kisomi au waziri wa kumleta Moze. Mwingine anasema, bro Nape, hebu onyesha ukomavu wa kisiasa kama kumjibu hoja mdogo mdogo kama hizo, mbona una paniki kwa hoja dhaifu? Mwingine anasema, you may think umekomesha wengine kisa faida za kisiasa, but hizi vitu vyote vya kupita tu mzee. Watu wanabishiana na kubadilishana bidhaa zao, vyombo vya habari vina operate Twitter, alafu wewe tena unazidi kuzungumzia hivyo. Mwingine anasema hivi, wenzenu mnapataje kuwa mawaziri kwa agolans kama hizi? Huyu ni mtu mkubwa, ameshakuwa mbunge, anatoa hoja kwako, wewe ni waziri. Hivi ukijibu badala ya kejeli unapungukiwa na nini? Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana Nape Nnauye na John Heche wamekuwa wanaendelea na kutupiana maneno kuhusiana na namna ambavyo mtandao wa X utakuwa unafungwa, lakini Nape hajazungumzia kitu chochote zaidi tu ya kumpa madongo yake John Heche. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yametokea kupitia mtandao wa X. Mimi naitwa Ezekiel Mtwero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.